Mwanamuziki kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava anaitwa Ruby amechafukwa nyongo kinoma noma na ameamua kufunguka yale ya moyoni ambayo yamemsumbua muda mrefu sana, kuhusiana pia na yeye kuombwa rushwa ya ngono na Majizo ambaye ni mkurugenzi wa EFM. And by the way, ni moja kati ya habari ambayo sasa hivi inaendelea kuwa kubwa sana. Sasa Madee ameposti kwenye mtandao wake wa X. Baada ya kuposti, amemposti Ruby alafu akaandika kwamba nadhani huyu ni mmoja kati ya mwanamuziki wa kike ambaye ni mkali kuliko wasichana wote kutoka Afrika ya Mashariki. Sasa baada ya Madee kuposti hivyo, ule pale ukurasa rasmi kabisa pia wa EFM ukaenda kuposti kile kitu ambacho Madee amekiandika, ukaenda kuriposti. Baada ya kwenda kuriposti sasa, Ruby akachafukwa nyongo, akapata moto, unajua zile, na Madee akaandika kwamba mchukueni ama mwangalieni sasa hivi, msapoteni sasa hivi kabla hajaondoka, sije akawa ameondoka ama amepotea ndio mnaanza kusema kwamba ni mkali. Sasa baada ya Madee kuposti hayo, EFM ikaenda kuriposti hiyo posti kuhusiana pia na alichokiposti Madee. Sasa Ruby ni kama amekathirishwa na hicho kitendo ambacho imefanya EFM, baada ya kuona pia Madee amesema na ndo wao wameenda kuposti. Hali ya kuwa pia Ruby ametusanukia kwamba alishamfuata sana Majizo kwenda kuhitaji sapoti kutokea kwake, lakini Majizo pia alikuwa hataki kumpatia sapoti, ila alikuwa anampa promise kwamba kinachofanyika mimi nitakuwa na kuunganisha na watu hawa, nitakuunganisha na watu hawa, alafu mwisho wa siku watekelezi yale ambayo alikuwa anamwahidi Ruby. Sasa baadaye akawa anamtaka Ruby kimapenzi, yani akawa pia anahitaji rushwa ya ngono ili aweze kumsapoti Ruby, na Ruby ameenda mbali zaidi pia na kusema kwamba kuna kipindi walikuwa Dodoma kwenye show ambayo pia walienda kuifanya hiyo show. Baada ya kwenda kufanya hiyo show, Majizo akawa anamtaka sana Ruby na akawa anamtaka pia kimapenzi. Sasa hiyo ni moja kati ya habari ambayo pia imewashtua watu wengi sana, na Ruby baada ya kukasirika kwake hajataka kutazama kwamba sasa hivi Majizo ni mume wa mtu. Sasa hivi Majizo pia ndio kama hivyo ambavyo pia inaeleweka yeye ni mume wa mwigizaji kutokea nchini Tanzania Elizabeth Michael, yani Lulu. Lakini pia unabaki kujiuliza kwamba Lulu atareact vipi hii kitu ambayo pia imetokea, na vipi kwa upande wake pia ama ndugu zake wa karibu, kitu ambacho pia ameweza kukizungumza mwanamuziki huyu hapa. Nimeona comment za watu mbalimbali pia ambayo wameweza kuzungumza. Kuna huyu anaitwa Jitahidi Mgomba ameandika upwiru upwiru, kitu ambacho pia naye Ruby amekizungumza kwamba eti kisa upwiru ilikuwa ni 1 2 3. Lakini pia Finchi Maulidi yeye amecomment kwamba yamefika mwisho leo, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Mami Snapna amecomment kwamba na utasema tu bado haujasema, unajua. Lakini pia kuna huyu anaitwa Samira Saidi amecomment nimeipenda hii role model wangu, yani amefurahia hicho kitu ambacho pia Ruby ameweza kufunguka. Lakini pia kuna huyu anaitwa James Dickson Maganga, yeye amecomment kwamba kwa nini ulimnyima upwiru, angalia unavyoteseka. Noma sana. Lakini pia kuna huyu anaitwa Innocent P Mbura amecomment alikuwa amelewa, ni kama pia amemtetea Majizo. Alafu pia nimeona comment ya Zainabu Abdalla amecomment kivumbi leo, ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini pia Alwatan Lukali yeye amecomment wabondei bwana, hizi nonsense anazoongea, alafu yeye ni star, kazingua sana. Yani anaona kabisa kwamba Ruby amezingua kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Alphonse Sumia amecomment nini tena boss kubwa, ndivyo ambavyo pia amecomment. Alafu pia Momo Mwinyi akacomment kwamba mwambie aimbe kidogo huenda ukamsikia. Alafu pia Kulembwa Juma amecomment vita ya TV station, hivyo tukianza kutangaza pia yanatukuta itakuwa ni kazi sana. Ndivyo ambavyo pia amecomment. Nimeona pia comment ya huyu anaitwa Babiras wao amecomment bongo bana, ndio kitu ambacho amekicomment pia. Lakini pia Kuna huyu mwingine amemention na mwenzake hapa anaitwa James CE Mkazi, akammention mwenzake akamwambia Musa Shaban, dada yako sukari imepanda huku, akimaanisha kwamba Ruby alivyochukia amechukizwa kweli kweli. Na kitu ambacho pia Ruby amekizungumza hapo ni kuhusiana pia na yeye kupata muksheli ambayo pia amekutana nayo Ruby baada pia ya kuona hiyo post imetembea. Sasa upande wa pili pia kuna watu wengine ambao wameweza kucomment kuhusiana pia na the way ambavyo atareact mke wa Majizo ambaye ni Elizabeth Michael, kitu ambacho pia kimewafanya Watanzania wengi wengine pia wamemlaumu Ruby kwamba asingeweza kuzungumza kwa sababu hata kama ilikuwa hivyo basi ilikuwa ni kitambo cha nyuma, lakini wengine pia nimeona hapo wamezungumza kwamba angeweza kukaa kimya kama ambavyo alikaa kimya. Lakini kilichomkasirisha Ruby ni kuona pia ukurasa wake, ukurasa wa TVE Tanzania ambao pia wameweza kuposti na kuriposti kwamba star wa muziki Madee Ali amempa maua yake Ruby kupitia mtandao wa X. Unajua zile ana wakaandika kile kitu ambacho pia amekiandika hapa Madee. Madee aliandika, nadhani Ruby anaimba sana kuliko wasichana wote niliowahi kuwasikia East Africa. Sikiliza ile mtadeka. Unajua Alafu pia ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimetokea na Ruby pia amechafuka, amepata moto sana. Sasa hii vita ni ndo kwanza ni mbichi kabisa, vita ambayo pia ndo kwanza imeanza sasa hivi. Sasa unaona wewe kwa upande wako ni sahihi Ruby alichokifanya kuja kuzungumza, unajua zile yani ni sahihi kwako kuona wewe Ruby amezungumza hayo ambayo ameyazungumza, basi usisite kutuachia ujumbe wako na usisite kutuachia komenti yako pia, wewe mfuatiliaji wetu wa Marjo Media. Nimeona pia komenti za watu wengi pia nao wameweza kucomment kwamba wanawake tunapitia wakati mgumu sana, tunapitia wakati mgumu ambao kiukweli kabisa bila kuwa na misimamo halisi unaweza ukajikuta pia umepotea kwenye ramani kabisa. Unajua yeye anaitwa Gloria Limo, ndivyo ambavyo pia amecomment hivyo. Ni kutokana tu na aina ya vitu ambavyo pia mtu unakuwa unakutana navyo na aina ya watu ambao unakuwa unakutana nao, moja kati ya vitu ambavyo pia vinapelekea watu wengi sana kuweza kukutana na changamoto mbalimbali. Na wanasema kila kazi na changamoto yake. Hii hapa ni moja kati ya changamoto ambayo Ruby amegumiana nayo na imemkasirisha sana na amechukia sana. Lakini narejea tena kwenye swali langu, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Marjo Media, unaona ni sahihi kwa Ruby kuzungumza hicho ambacho amekizungumza mbele ya hadhara kupitia mtandao wake, ama pia amezingua hivyo ambavyo amefanya? Usisite kutuachia comment yako hapo na tutakuja kupita nayo next time. Mimi naitwa Mshomari mtoto.